Alright guys, hii ndo hoteli ambayo tunakaa ya mwisho, moteli kabla ya kurudi nyumbani. Maana hapa tushafika California. Hapo unapoona ni California, tushafika, tumetoka Washington, tumetoka boda ya Canada na hapa tunaingia nyumbani. Lakini leo nataka niongelee kitu kimoja ambacho ni muhimu sana, ambayo hii hapa inawezekana ikawa our last hotel. Kesho tukidrive, tutadrive moja kwa moja mpaka nyumbani. Kwa hiyo hatuna haja ya kutenda ya kukaa motel au hotel. Hii ni motel, hii sio hotel, hii ni motel, na utavyoiona hii yote inazunguka hapa, na hii parking lot yao ni sehemu ya kupaki magari. Lakini leo nataka niwaambie kitu kimoja ambacho nilichokigundua back nyumbani, back in home, kwamba we all learn, kila siku tunajifunza kitu kipya. Leo nataka niwaambie kitu ambacho cha kujifunza ni kuhusiana na pets. Ni kuhusiana na pets, ni kwamba back home ukienda hotel au motel au Airbnb, ni kwamba ukienda kutaka kulala chumba, ukienda wanasema ni nini, kuomba chumba cha kulala, ni kwamba hauruhusiwi ukiwa na pets, ukiwa na mbwa, ukiwa na paka, ukiwa na pets. Ni mnyama ambaye kuna wengine wanakuwa na pets kama fun, lakini kuna wengine pets ni wameandikiwa na madaktari wao kwamba wawe na pets kwa kupunguza stress. Umeona, life can be stressful, na watu wengine wanapenda wanyama kwa ajili ya kupunguza stress. So kila mtu anakuwa na mnyama ni kwa ajili tu anapenda mnyama labda awe naye nini tu kwa for fun. So everybody, people they have for fun. Sometimes wengine ni vipofu, wana mbwa wale wa kuwatembeza. Kwa hiyo kama mtu ni kipofu, na huku kimfano Marekani, ukiwa kipofu kuna muda mwingine unapewa suggestion ya kuwa na mbwa ambaye anakuwa ametrainiwa kukuongoza njia uelekee wapi. Kama unavuka barabara unakuwa yule mbwa yupo kwenye leash. Umeona? Unakuwa sasa nimpe funguo afungue, maana tumechukua chumba hapa. Umeona? Yeah, itabidi tumpe keys. Sorry. So unakuwa una mbwa labda yupo kwenye leash, umemfunga kama hivi, unatembea naye, anakuwa anakuongoza njia. Na nimeona watu wengi huko wanafanya hivyo, yule mbwa anakuwa anamuongoza, bwana vuka barabara, usivuke hapa, twende hivi, twende hivi. Wametrainiwa wale mbwa. Umeona, hii ndo hotel, hii ndo motel ambayo tumekodi. Kwa hiyo unavyomwambia mtu anakuja labda mtalii au mtu mwingine ana pet wake anataka akodi chumba au alale chumba usiku, siku moja, siku miwili, lakini vyumba vyetu vingi au motel, Airbnb nyingi za Tanzania unaambiwa they don't allow pets, hawaruhusu pets. Umeona, pets anaweza akawa mnyama wa aina yoyote, sio lazima awe mbwa, sio lazima awe paka, anaweza akawa yoyote tu. Kwa hiyo unapomwambia haturuhusu pets, manake unajilimit wateja wako, na hizo ni kitu nimekiona sana Tanzania. Umeona, hawaallow ukienda kuenda hoteli hawakuruhusu uingie na mbwa na paka na mnyama yoyote. Kwa sababu gani? Wanahofia hao watachafua vitanda au watachafua sijui nini. Inategemea hawa wanyama wa nyumbani walivyotrainiwa, ni kwamba hawajisaidii wala hawaendi haja sehemu ya ndani, wanajisaidia wakienda haja nje, wameshatrainiwa hivyo. Kwa hiyo ni kama wanyama ambao wanajielewa mazingira na sehemu gani ya kwenda haja na sehemu gani sio kwenda haja. Kwa hiyo wewe unavoogopa ni ile kuogopa tu kwako, kwa sababu unakuwa tunasema kutojua, yani kukosa elimu ya wanyama, basi ndio tunaogopa. Umeona, na pengine labda hatuna uzoefu na wanyama Watanzania wengi, kwa hiyo tunaogopa. Lakini pia ndio hicho nakwambia, unaluzi wateja. Umeona, kifano kama hapa tumeingia, ndio nataka niwape price ambayo hapa. Wewe fanya hivi, kama unaogopa wanyama, unaogopa wanyama labda watachafua vitanda, watachafua sehemu, of course labda kila mtu anakuwa na ile mentality ya kuogopa wanyama, bwana akishaingia hoteli au akishaingia motel yangu atachafua ata nini. Fanya hivi, mtu kuna standard ya pesa ambayo ya kulipia chumba, lakini pia kuna standard ya pesa ambayo ukiwa na mnyama wa aina fulani ana ukubwa wa kiasi fulani unalipia kiasi fulani, unaongeza pesa kiasi fulani. Kwa hiyo unakuwa unafanya biashara juu ya biashara. Kwa hiyo mtu atalipia kama na mnyama wake, atalipia chumba labda dola kwa mfano kama hapa chumba peke yake ni dola ilikuwa dola 75 chumba, umeona? Na unachagua kama chumba unataka vitanda viwili, unataka kitanda kimoja, umeona? Unachagua. Lakini pia Dola 75 chumba cha watu wawili na ngapi? Ukiwa na familia kubwa inaongezeka thamani. Lakini pia ukishakuwa unasema una pets yoyote yule, una pets aina yoyote, pia wanakuongezea bwana, pets ukubwa hii ni dola 20 au dola 15 au dola 30. Kwa hiyo hiyo unafanya biashara juu ya biashara kuliko kusema siruhusu kabisa pets, hiyo unakuwa unajipunguzia biashara yako. Lakini hichi ndio chumba chetu cha mwisho kabisa. Tumepata kwa dola 75, kipo karibu na California. Hapa tushaingia California, lakini tuta drive mara yake mpaka kufika nyumbani inaweza kuwa tu drive masaa kama 5 6 hivi. Kwa hiyo lakini ndani ya California kama nilivyokuambia, California ni kubwa, kwa hiyo hatutaweza ku drive usiku, ushaingia umeona naingia giza tena. Hichi ndio chumba chetu, ukifungua hapa kuna choo, ukiona hapo kuna bafu, kuna ile pale ya shower. Umeona chumba simple kabisa kwa dola 75. Can you imagine dola 75 sawa sawa na laki kama moja na hivi. Umeona laki moja na dola 75 kama laki mbili, I'm sorry, laki mbili na kama 300,000 tuseme au laki mbili na chumba hichi. Lakini ukitafsiri kwa pesa ya Tanzania, kitu kimoja nilichokuja kujifunza, ukiwa Marekani itumie pesa ya Marekani kwa mfumo wa Marekani. Ukishai translate tu ile pesa au ukiichange kwa pesa ya Kikenya au kwa pesa ya Kitanzania, utahisi kama unaishi maisha ya kitajiri sana, kwa sababu dola 75 kwa mtu hapa Marekani ni pesa kubwa, lakini kwa experience ya kuenjoy sio pesa kubwa, kwa sababu una experience mara moja na pengine hutakuja experience kwa muda mrefu sana, utakuwa unafanya kazi na kusave pesa yako. Kwa hiyo pesa ya 75 sio nyingi. Sometimes watu wengine wanatoka nje kula mara moja na familia, sisi tunatumia hiyo dola 50, dola ngapi unatumia kwenda kula restaurant. Kwa hiyo sio kubwa, lakini ukiconvert ile pesa kwa pesa ya Tanzania, hey, ndugu yangu, utaona hey, 300,000 naenda kulipia hotel. Pia service ya Marekani na uchumi wa Marekani sio uchumi wa Tanzania. Kwa hiyo sio kama mtu ukasema labda mbona Marekani wanachajisha 300,000 kwa chumba cha kawaida. Na wewe ukataka kuchajisha Kenya hapo ukachajisha watu 300,000, laki ngapi au dola 75 kwa Kenya au dola 75 Tanzania, itakuwa ni pesa kubwa. Lakini hichi hapa na chumba chetu utaona kuna TV hapo, kuna microwave pale, kuna hapo kuna meza ya kufanya kazi kama unataka kufanya kazi, kuna taa kwa wale ambao wanasafiri kwa kikazi. Kuna hii hapa ni curtain ambapo hapo kuna dirisha, umeona unaweza kufungua, na huku kuna view ya nje. Umeona sio chumba ambacho kikubwa fancy, ni hotel, motel. Ndio maana nakwambia hii sio hotel, hii ni motel. Umeona tumekuwa kwenye hotel lakini hii ni motel, ni motel ni kama kio chini ya hotel, ni level ya chini ya hotel. Kuna kochi hapo, kuna kitanda hicho hapo, kuna picha kubwa pale. Ya hiyo ndio motel yetu ya mwisho, na hapo kuna ngongo zetu tumebeba. Safari yetu imekuwa nzuri, imekuwa wonderful, tumeenjoy. Lakini tumefurahi. Na hapo sehemu ya kutengeneza kahawa kama chai asubuhi. Wow. Na pale kama juu kuna pasi utaiona. It's wonderful. Na hiyo ndo safari ya Marekani ndugu zangu, tumeenjoy. Nimeonyesha vitu tofauti, nimeonyesha pesa inavyo, thamani ya vitu, thamani ya mafuta, thamani ya vyakula, thamani ya kila kitu. Safari yetu imetukosti kidogo, lakini kwa sababu tupo wawili tunagawana majukumu. Tumegawana, wewe utakuchukua hichi, mimi nitanunua hichi, na kwa maisha yanaenda hivyo. Na Marekani ndio maana wanawake na wanaume wanafanya kazi, kwa sababu uchumi wake, ukisema wewe mwanaume tu ndio wewe mwanaume wa nyumbani, labda unafanya kazi ambayo inaingiza pesa nyingi sana, ndio unaweza kumwambia mke wako au mpenzi wako, bwana usifanye kazi, mimi nitafanya kazi peke yangu, alafu nita provide. Lakini bila hivyo, watu wengi, majority ya watu wanaoishi Marekani ni both way wanafanya kazi. Mwanamke anafanya kazi, mwanaume anafanya kazi, wote wanastaafu wanafanya kazi. Mwanaume anastaafu anafanya kazi, mwanamke anastaafu anafanya kazi, kwa sababu uchumi wa Marekani unataka hivyo. Ndio maana hata kodi za nyumbani zinalipiwa, wewe utalipa hii kodi hizi, mimi nitalipa hivi, utalipa bili hizi, nitalipa hizi. Umeona, ndio maana watu wengi hapa pia sometimes wanaishi na ndoa za Marekani nyingi zinachelewa kuvunjika kwa sababu wanagawana majukumu. Wanaona sasa nianze tena upya, nianze na nani na nini, kwa sababu wanahisi labda nikianza upya huyu tumezoeana, huyu anabadilishana majukumu, huyu atalipa kodi hii, mimi nitalipa kodi hii, sasa nitafute mwanamke mwingine tena, au niishi peke yangu na kuaje na kodi hizi, unaona. Kwa hiyo ndio inakuwa kama vitu kama hivyo. Lakini hiyo ni additional knowledge ambayo nataka niwape tu kuhusiana na maisha Marekani na jinsi gani watu wanaishi kwa pamoja, marafiki au wapenzi wanasaidianaje.
Kwa hiyo hichi ndani ya chumba chetu. Karibuni Marekani. Nimewaonyesha vitu vingi na asanteni sana. Kama hujasubscribe kwenye channel yangu, please subscribe kwenye channel yangu na tukutane kwenye more and more and more contents coming soon through this channel. Bye bye. Ramadan Mubarak, Ramadan Makbul.